Simba imekwisha wasili jijini Cairo nchini Misri tayari kucheza mchezo wa hatua ya robo fainali mkondo wa pili. Mchezo wa kwanza jijini Dar es Salaam ilipoteza bao 1-0 na sasa inakwenda kule ikiwa nyuma ya bao 1-0. Je, inaweza kuwatoa Waarabu wa Misri, magwiji wa soka hawa barani Afrika? Mohamed Dewji ambaye ni rais wa heshima ameahidi kitita cha shilingi milioni 500 ikiwa kama Simba itaweza kumtoa Al Hilal katika ardhi yake ya nyumbani. Mohamed Dewji ambaye ni tajiri wa Simba lakini pia rais wa heshima wa klabu hiyo ameahidi kutoa shilingi milioni 500 ikiwa kama klabu ya Simba itaweza kumtoa Al Hilal katika hatua hiyo ya robo fainali na kusonga mbele katika hatua ya nusu fainali kunako kombe la klabu bingwa barani Afrika. Al Hilal ambayo yeye alishinda mchezo wa kwanza jijini Dar es Salaam bao 1-0, sasa atakuwa nyumbani jijini Cairo akimkaribisha Simba katika hatua hiyo ya robo fainali. Milioni 500 hizo zitatoka katika benchi la ufundi pamoja na wachezaji, hivyo kama watafanikisha kazi hiyo ya kuweza kumtoa Al Hilal. Ni kipengele kigumu, ni mtihani mzito kwa Simba, lakini pia kwenye mpira kila kitu kinawezekana. Wadau wa mambo lakini pia wataalamu wa soka barani Afrika wanatabiri kuwa mchezo huo utakuwa mgumu sana kwa Simba, kwani Al Hilal ni moja kati ya timu kongwe lakini timu kubwa barani Afrika ambazo pia ni ngumu sana kufungika wakiwa katika ardhi ya nyumbani kwao. Tusubiri kuona nini kitajiri. Je, wataondoka na hizo milioni 500 ama watarudi vichwa chini? Hii ni Real Media, usisahau kushare video hii popote pale.